Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Naweza nikasema jambo ambalo unapaswa kulitambua hivi sasa ni kwamba Mama DANGOTE ameweza kumkatia uzi kabisa HAMISA MOBETTO, na hii ni kutokana na ile issue ambayo ilikuwa ikiendelea, na hivi juzi kati tuliweza kuona HAMISA amefanyiwa interview katika kituo cha Wasafi TV na Wasafi FM, na moja vitu ambavyo alifunguka ni kuhusiana na issue ambayo amewahi kuifanya, lakini hii ilikuja kuonesha labda kwamba HAMISA aliwahi kufuata nyendo au ile mienendo ambayo aliwahi kuifanya bibie ZARI the Boss Lady, na wengi wakasema kwamba kwa nini ZARI ameamua kumuingiza chaka mwenzake. Hii ni issue ambayo kiukweli ipo complicated kidogo. Kwa sababu gani? Mahali ambapo amefikia kwa sasa naweza nikasema ni sehemu mbaya zaidi, na Mama DANGOTE ameamua kukata ukoo na kukata undugu kabisa, yeye na HAMISA MOBETTO, lakini pia vile vile na mtoto ambaye aliweza kupatikana kati ya HAMISA MOBETTO na DIAMOND Platnumz. Anasema kwamba kwa nini mtu ufosi ukoo, ukoo wetu unatosha, hivyo basi hatuhitaji. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kuwa mwanafamilia wetu wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, hilo jambo limekuja kuwashangaza sana watu leo hii baada ya Bisandra kuweza kuposti clip hiyo na video ambayo ikimuonesha DIAMOND Platnumz akicheka na kusema kwamba kwa nini msinywe Coca-Cola au Pepsi ili iweze kuwatuliza, kwa sababu sasa mnakoelekea mnaelekea kumkunywa kijana wangu au mtoto wangu, ukoo wangu ulipofikia unatosha. Hivyo basi ni lazima mtu ufosi ukoo. Kisheria hiyo inachukuliwaje au nyinyi mnaitambua kama nini haswa? Hii ni baada ya HAMISA MOBETTO kuweza kufunguka na kusema kwamba aliwahi tumia DIAMOND Platnumz kwa maana ya kumtumia Simba aweze kumtakia heri ya mafanikio mengi na miaka mingi mama ya mkwe wake siku ya kuzaliwa yake, na ndipo DIAMOND Platnumz alipomwambia kwamba ni vyema ukamtafuta mwenyewe mama na ukamtaarifu au ukamuishi hivyo. Lakini baada ya kufanya hivyo, HAMISA MOBETTO anakwambia Mama DANGOTE hakuweza kureply text zake, na licha kwamba alizisoma aliamua kukausha. Na moja siri nzito ni kwamba kati ya siku ya kuzaliwa ya Tiffah mtoto wa ZARI na DIAMOND Platnumz na siku ya kuzaliwa mtoto Deilani na DIAMOND Platnumz, kwa maana Deilani mama yake ni HAMISA MOBETTO na DIAMOND Platnumz ni baba yake, zimetofautiana kwa masaa tu, lakini hakuweza kupostiwa. Na tokea amezaliwa Deilani hajawahi kupostiwa na bibi yake, wala bibi yake hajawahi kuzungumzia jambo lolote lile. Hii inasemekana kwamba kile ambacho labda HAMISA aliwahi kukifanya na Mama DANGOTE alikasirishwa sana. Hivyo basi hii inaonekana kabisa kwamba ni jambo ambalo labda ZARI aliwahi kulifanya siku za nyuma. Kwa sababu gani? Katika kumbukumbu zinaonyesha kwamba ZARI baada ya kuamua kuandika waraka ambao ulikuwa ukionyesha kwamba yeye mahusiano yake na DIAMOND Platnumz yameishia hapo, ndipo ambapo labda ZARI aliamua kukata kamba kabisa, na wengi wakasema labda kwamba Mama DANGOTE anaweza kumkasirikia ZARI, lakini mwisho wa siku jambo hilo halikuwa hivyo, kwa sababu pale mahusiano yao yaliendelea na Mama DANGOTE na ZARI waliendelea kuwasiliana kila kukicha. Na leo hii tunatambua moja ya vitu ambavyo huvitambui ni kwamba akaunti ya Instagram ya Mama DANGOTE ni kama vile inamilikiwa na wajukuu zake Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu amekuwa akiwaposti mara nyingi sana, jambo ambalo ni tofauti kwa mtoto wa HAMISA. Lakini pia vile vile ZARI the Boss Lady aliwahi kutoka katika vyombo vya habari na kuzungumzia issue nzima ya kwamba Platnumz amekuwa hatoi matumizi, anajua nini zaidi ya watu wao kuweza kuwaposti watoto wake, kwa maana ya mama yake na DIAMOND Platnumz kuposti wajukuu zake, lakini pia vile vile dada yake na hata ZARI kukataa kabisa. Lakini mwisho wa siku tulikuja kuona Mama DANGOTE akiwa mstari wa mbele kuomba msamaha au kuomba radhi, kumwombea msamaha kijana wake Simba ili aweze kumaliza tofauti zake na mama watoto wake huyo. Hii ilikuja kuonesha kwamba moja kwa moja nyota ya ZARI ni kali kuliko, kwa sababu mama mkwe wake anamkubali tofauti na watu wengine ambavyo wanakubalika. Na hapo ndipo ambapo HAMISA alikuja kubugi pale ambapo alijaribu kuweza kutumia mbinu ambayo labda ametumia bibie ZARI the Boss Lady na hata wengine kusema kwamba ZARI ameamua kumuingiza chaka mwenzake na kumbugisha kwa namna hiyo. Hili jambo limekuja kuonekana leo hii baada ya Mama DANGOTE kukataa kabisa na hayupo tayari Kuona labda Diamond Platnumz anaendeleza mahusiano yake na Hamisa Mobetto. Kuna zile taarifa watu walikuwa wakisema labda kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Hamisa Mobetto, lakini mwisho wa siku zimekuja kukata kabisa na uvumi huo umezimwa ghafla. Ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi zaidi, na hapa hapa Matukio Online TV tukasema basi ni vyema mtoto wa nguvu uweze kupata taarifa kama hiyo, kwa sababu tunajua Diamond Platnumz ni moja ya icon ambayo inafuatiliwa sana katika jamii, lakini pia vile vile Zari ni moja ya watu wakubwa ambao wana mashabiki wengi. Lakini ukiachana na hivyo, pia Hamisa amekuwa na mashabiki wengi ambao wanafuatilia harakati zake, lakini pia vile vile kufuatilia maisha yake, kwa sababu ma celebrities wamekuwa wakifuatiliwa hata maisha yao ni mienendo yao jinsi ambavyo inakwenda. Kiukweli ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana. Lakini leo hii tunavyozungumza, mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz ndipo yanapozidi kushamiri na watu wanaendelea kujiuliza, je, ina maana kwamba hili lilikuwa likisubiriwa kuweza kuona muda gani ambapo Mama Dangote anakuja kukichafua huku na Zari na Diamond waendelee kuenjoy maisha yao na waendelee kuthibitishia umma kwamba wapo katika mahusiano. Ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi zaidi na wengi wameendelea kujiuliza, je, kwa nini hasa Mama Dangote anakuwa anaingilia masuala ya kijana wake? Mimi naweza nikakata hapa hapa fitna, mzizi wa fitna ukaishia hapa. Kama una kumbukumbu vizuri, Hamisa aliwahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kwenda kumtengeneza Diamond Platnumz ili asiwe anaelewa wala kusikia chochote kile pale ambapo yeye atakuwa anakisikia au kuambiwa, jambo ambalo kiukweli liliweza kuwakwaza familia nzima ya Diamond Platnumz, lakini hata mashabiki wa Simba waliweza kukwazika na jambo kama hilo. Kwa nini wewe uende kwa mganga kama swala zima la mapenzi, si uoneshe ufundi na vitu vingine kama hivyo? Kama una kumbukumbu pia Diamond Platnumz aliweza kulizungumzia jambo hilo hata katika ngoma ambayo aliweza kushirikishwa yeye na kina na Vikenzo, akasema mambo kama hayo si mazuri. Kiukweli ilikuwa ni jambo ambalo liliwashangaza wengi zaidi, lakini pia vile vile siku za hivi karibuni tuliweza kuona Juma Lokole amekataa kabisa kwamba yeye hana ushikaji na Hamisa Mobetto, jambo ambalo liliwashangaza wengi. Kwa nini Juma Lokole ana ujasiri wa kuweza kutoka hadharani na kuzungumza kitu kama hicho, ili hali kwamba kwa watu wengine tumeona imekuwa tofauti zaidi? Kiukweli hapo ndipo ambapo tunakuja kugundua labda kwamba kuna wakati labda Mama Dangote amekuwa akimfundisha Juma Lokole ili aweze kutoa majibu ya namna hiyo. Kiukweli Zari na yeye ana mchango wake kwenye hili, kwa sababu maisha ambayo aliyaishi na kuyapitia pia vile vile kufanya vitu vyake vya namna hiyo ndivyo ambavyo hata wake wenzake ambao waliweza kuzaa na Diamond Platnumz wameendelea kufanya vivyo hivyo, lakini kwa upande wao ambapo wamekuwa wakivifanya vimekuwa vikienda tofauti na vikienda mrama zaidi. Kama leo hii tumekuja kuona, ina maana kwamba ile interview ambayo alifanyiwa Hamisa Mobetto imemponza na hata Mama Dangote kuweza kukataa undugu na kukataa ukoo kwamba hamtambui kabisa mtoto wa kwa Hamisa Mobetto, ambaye inasemekana kwamba yeye Hamisa alikwambia walielekea mpaka hospitalini kwa ajili ya kuweza kupata vipimo vya DNA ili kuweza kupata uhakika, je, ni mtoto wa Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Dropisha comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa yambe bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja utakometisha kinoma noma.